E bwana, hawavumi lakini wamo. Namzungumzia Mwalimu Mwanakwetu Munu wa Mtwara. Ameandika zaidi ya vitabu 40 hivi na ndoto yake ni kuandika vitabu zaidi ya 500.
Talenti ya uandishi wa vitabu nilipata nchini Uingereza. Nilipata tour ya kwenda Uingereza, tulipofika kule wenyeji wangu walihitaji kufahamu namna safari ilivyokwenda. Nikawasimulia, lakini nikawaambia pia nimeandika. Wakaomba kama nitawaruhusu wasome, nikawapa wakasoma. Akaniambia kwamba wewe ni una sifa ya kuwa mwandishi. Wakaniuliza kama ni mwandishi, nikawaambia hapana, sijawahi kuandika kitu chochote. Wakasema wewe una talent ya uandishi. Wao wenyeji wangu wakawa wananipa muda wa kwenda kuwatembelea waandishi wa vitabu ambao wapo kule huko Uingereza. Mmojawapo ni profesa mmoja hivi mama ambaye aliwahi kuishi huko Afrika, aliwahi kutembelea pia Tanzania. Akanionyesha vitabu vyake, akaniambia kwamba anapata muda wa kufundisha lakini pia ana uwezo wa kuandika vitabu. Na wakanipeleka kwenye miji ambayo ina maduka makubwa ya vitabu. Nikakuta baadhi ya vitabu ambavyo havilipiwi, una volunteer tu, unaandika, vinakaa pale, mtu yeyote akiwa na chochote anachangia, anachukua vitabu. Kwa hiyo niliporudi nikajikuta na mimi nimetamani kuandika kweli, lakini nikafikiria kwamba siwezi kushindwa kuandika hata vile vitabu ambavyo vinakuwa vinalipiwa kwa gharama yoyote mtu anayeweza kulipia.
Kwani ulianza kuandika vitabu vya aina gani hasa mwalimu?
Nilianza kuandika kitabu cha Usimwache Atoke. Kinahusu maisha na mahusiano.
Soko la vitabu vyako likoje?
Soko lake ni zuri na uhitaji wa watu ni mkubwa, lakini niliferi kwa sababu ya tatizo la usambazaji wa hivyo vitabu. Mara ya kwanza mwanzoni naweza kukuambia havijauzwa, lakini vinapotokea vimeisha sasa, kwa sababu hutavikuta pale dukani au hapo anapouza. Atakwambia tu basi fedha yako ipo kwenye simu, labda nitakupa baadaye, sio nini hivyo, mtazungushana, anaweza asikupe kabisa.
Sasa kwa nini usitumie makampuni ya vitabu kuweza kusambaza na kuuza vitabu vyako?
Makampuni wanatafuta, lakini bado sasa hivi wanasema soko la vitabu sio zuri. Kwa hiyo anasema anaweza akachukua, lakini ikawa akashindwa kuuza. Kwa hiyo anakuambia tu soko la vitabu sio zuri.
Sasa haikuvunji moyo hiyo?
Hapana, haijanikatisha tamaa. Naendelea kuandika na ninaamini siku moja hiyo changamoto inaweza kuondoka.
Hivi jamii inapenda vitabu vya aina gani haswa?
Jamii inapenda sana vitabu vya mahusiano, hasa sasa mapenzi. Mimi sio mtaalamu wa mapenzi na sipendi sana vitabu hivyo ambavyo wao wanavipenda. Napenda kuelezea changamoto za maisha kwa ujumla, lakini sio mapenzi.
Ndoto yako mpaka unaondoka hapa duniani ni kuandika vitabu vingapi labda?
Mwenyezi Mungu akijalia uhai mkubwa nitakuwa nimeandika vitabu vingi sana, zaidi hata 500.
Unavutiwa na mwandishi gani wa vitabu hapa duniani?
Napenda title ya Grain of Wheat, A Grain of Wheat.
Kwa nini?
A Grain of Wheat inanifanya, yani ile title peke yake inanifanya niongeze juhudi na maarifa katika kazi yoyote bila kuangalia kwamba nitaweza kunufaika mimi au itanufaika jamii. Kwa hata kama mimi nitakosa, lakini jamii itanufaika. Kwa hiyo ndio ile grain of wheat, ina maana ukiipanda itatoa mazao ambayo yatakuwa baadaye mengine ikiwa ile mbegu imeshakufa. Kwa hiyo inanifanya nijisikie vizuri.
Unaweza kutueleza vitabu vyako vinapatikana wapi pia?
Kuna mtandao hapa Tanzania unaitwa Simu Gazeti, kuna vitabu vyangu, lakini pia vipo ukigugo tu ukiandika Mwanawetu Munu unaweza kuona orodha ya vitabu vyangu vyote.
Tutajie basi kwa majina.
Ninavyovikumbuka Usimwache Atoke, ambayo ni tamthilia, nakumbuka Nadharia ya Maisha ya Mti na Mtu, Jifikirie ambacho kinahusiana na masuala ya parking za malori, maisha kwenye parking za malori, na nakikumbuka pia Kilimo Chetu ambacho kinahusiana na Nane Nane, maadhimisho ya sikukuu ya wakulima. Ninakikumbuka Nifikirie Hii ni Hali ambacho kinahusu watu wenye ulemavu, ni riwaya lakini niliona changamoto za watu wenye ulemavu. Mfano, unakuta umejenga nyumba lakini haujaweka sehemu ambako mtu mwenye ulemavu atafika nyumbani kwako. Maana yake tayari umeshamzuia asifike, hata kama ni ndugu yako.
Kwenye kitabu changu nimeelezea kwamba unajiona leo mzima, lakini kuna siku utakuwa sio mzima tena. Mfano ulemavu wa viungo, hata wa akili pia. Umejenga ghorofa yako, umewazuia watu wenye ulemavu wasifike kwako kwa kutoweka njia ambayo inaweza kuwa rafiki kwao. Milango umeweka midogo ambayo inaweza ikawazuia wao wasiweze kuingia na wheelchair. Baadaye mwisho wa siku mwenyewe umepata ajali, hiyo nyumba yako utashindwa kuingia. Pia kuna mwenge wa uhuru na ukombozi wa fikra, kwa sababu nilifikiria kwamba kupandishwa mwenge kwenye mlima Kilimanjaro haikuwa na maana kwamba kupandisha kile chombo peke yake kikakai kule kwenye mlima Kilimanjaro. Ilikuwa ni pamoja na kupandisha fikra za Watanzania kutoka kwenye mawazo haya ya kufikiria tunafikiria tu swala dogo, tufikirie mambo makubwa, ikiwemo kama vile ulivyo mlima Kilimanjaro unavyoongoza Afrika, na sisi pia mawazo yetu yawe juu kama vile mlima Kilimanjaro.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.